Nimewahi kuambia mara nyingi kuhusu yule mama wa kule West Africa, Mariam Ba. Kazi yake imetafsiriwa kwa lugha nyingi zaidi ya 20, Kiswahili pia wamefasiri. Inaitwa Barua Ndefu Kama Hii. Kazi maarufu sana ya kisanaa. Yule mama anazungumzia tatizo la ukewenza. Ukiisoma tangu mwanzo mpaka mwisho, inaonyesha ukewenza ni vurugu, ni fujo, na si fujo tu watu wakiwa hai, na akifa mwanaume ni vurugu nyingine mpya ya mirathi. Na kuuliza, hakuna watu wale wenye ukewenza walioishi vizuri? Kwa nini hamtangazi kazi sampuli hiyo? Na kazi zaidi ya moja Tanzania za kisanaa zinakemea ukewenza. Tumesoma sisi mashuleni, tumefanya uhakiki katika kusoma sanaa, tumeziona, na unajibu katika mtihani madhara yanayotokana na ukewenza. Maanake baada ya pale, huyu mtoto akihitimu, unamtaka akubali, kama ni binti akubali kuwa mke wa pili au akubali mume kuoa mke wa pili, hawezi kukubali sababu ameandaliwa kukataa. Kwa nilitaka tuelewe namna hiyo kwamba hizi zina athari kiasi hiki.